Baba ndio Martha Karua tosha! Martha Karua tosha! Abdikarim tosha! Ila Osman tosha! Tosha! Abdikarim tosha!
Bura leo mlifanya kazi nzuri sana. Ile mtu ana shida na mimi akuja hapo mbele. Aweze kutupa mawe. Mimi si mtu wa kuogopa. Mimi sasa siwezi kimbia kutoka Bura. Bura si ya mtu, Bura ni yangu na ni yenu. Kama uko kama uogopi, wewe kuja hapo mbele tuone wewe. Mimi ni daktari hata kama ni mkono. Unasikia? Bura wapi? Raila Amolo wapi? Azimio wapi? Bura wapi? Ana wapi? Karatasi wapi? Tukae kwa amani na tuendelee. Asanteni sana.
Tumekuja tena hapa Bura. Muko salama na mna furaha? Sisi tumesema mpaka leo tukuje tuonane na watu wa Bura ana kwa ana, sawa sawa, ili tupige mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna
Kuna jambo,
jambo, jambo iko ya kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu.
hiyo Kabisa.
Sawa sawa, Amkeni tuende kazi.
Sawa. Kabisa.
Sisi tumesema kama wanaazimio, ujumbe wetu ni moja peke yake. Tunataka kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Tumeelewa vizuri?
Ndio.
Tumetaka kuleta mabadiliko ili Wakenya wapate afueni. Sawa?
Sawa.
Nimesikia ujumbe kutoka kwa viongozi wenu. Wale ambao wameongea hapa ni watu wastaarabu. Wameongea kwa kifupi, lakini wamesema maneno mazito ambayo ziko hapa.
Ndio baba.
Sawa? Yale ambayo wamesema sio tofauti, ni vile yale tumesikia huko Mandera, huko Wajir na Garissa jana. Sawa sawa? Tuko na adui wanne wakubwa katika taifa letu.
Ulisema zamani.
Number one ni mambo ya ugonjwa. Pili, mambo ya ujinga.
Jinga. Ulevi.
Tatu, mambo ya umaskini. Nne ni mambo ya ufisadi.
Ufisadi.
Watoto wetu wote kuanzia nursery, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu watasoma bila kulipa karo yoyote. Hakuna karo tena mwaka ujao, sawa sawa? Hata kwa secondary hakuna karo, sawa?
Sawa.
Tumesema vile vile maeneo hii kuna ukosefu ya walimu kwa sababu ya hali ya usalama hapa. Walimu wengi wakija hapa wanatoroka.
Ndio.
Tumesema tunataka kuona kama wenyeji wa eneo hii wanapata fursa ya kwenda katika vituo vya walimu wafundishwe kama walimu. Tunafanya kitu inaitwa affirmative action hapa. Hata tukileta hata grade ya chini waende wafundishwe kama walimu, ili kuwe na walimu wa kutosha hapa katika mashule.
Ndio.
Maanake watoto hapa wanafanya mtihani moja na wale ng'ambo ile nyingine, sio?
Ndio.
Hiyo tutafanya mara moja, affirmative action in terms of teacher training katika North Eastern Kenya.
Barabara.
Sawa?
Barabara.
Tutaendelea mara moja, sawa sawa? Alafu hao watoto wetu kama wameshapata mafundisho sawa sawa, tunataka wapate ajira vizuri, kazi mzuri, pale wanaweza kupata mshahara mzuri kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Kazi ni kazi. Mmekataa wilbaro na nyinyi? Ngapi mmekataa wilbaro? Nione kwa mkono. Sawa.
Barabara taki.
Tumesema vile vile tunataka vijana wetu hawa wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao, tunaanza hazina mpya pale ambao wanaweza kwenda kukopesha pesa.
Kuanzisha nao biashara yao na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Sawa sawa, unaona, unasikia hiyo?
Kabisa.
Alafu vile vile kwa wafugaji tunaleta ile bima ya mifugo, Livestock Insurance Scheme, ili mifugo inawekwa bima. Ikiwa sama ng'ombe yako au mbuzi au ngamia inakufa, wewe unapata pesa kutoka kwa insurance. Sawa sawa? Ili usifukarishwe kwa sababu ya ukame. Mnaunga mkono?
Ndio.
Mnaunga mkono?
Ndio baba.
Hiyo ni mpango yetu ya kuimarisha hali ya maisha ya watu wetu eneo hii yote. Bei ya gharama ya maisha tutarudisha chini. Bei ya unga, bei ya mchele, bei ya sukari, bei ya mafuta itarudi chini. Sasa chini. Sawa. Ingine ni mambo ya barabara ambayo ameongea juu yake. Mimi nilikuwa waziri wa barabara, nilifanya mpango, nilikuta kama walikuwa wamepatia NYS hii barabara kutoka Hola kupitia hapa mpaka Garissa. Maana sheta sheta mpaka leo haijafanyika. Ile ingine ilitoa Lamu imefika Garsen ikaingia mpaka Hola, sio? Hii tunatengeneza tapisha mpaka Garissa. Sawa. Na hii ingine ambayo inaingia huko ndani vile vile tutatengeneza na lami. Sawa? Nyoka nyeusi ambayo inakuwa nywe nywe nywe. Sawa. Itakuwa sawa sawa. Tumesema tutafungua mpaka na Somali huko ili tuwe ni mahali ambayo watu wanaweza kupita na mali yao vizuri kwa njia sawa sawa ya kibiashara. Tunaweza kuleta sukari, kuleta hata mchele na kadhalika kutoka kule upande ya Somalia. Sawa sawa? Eh? Alafu vile vile sisi tumesema mambo ya mauaji ya kiholela, extrajudicial killings, tutamaliza kabisa.
Exactly.
Mtu ambaye anachukua raia anakwenda kanaua, yeye mwenyewe atauliwa. Hatutaki kuona kama watu wetu wanauawa hovyo hovyo. Tutalinda maisha ya Wakenya wote. Tumesema vile vile vitambulisho na pasipoti itapewa. Sasa tumesema nilipokuwa waziri mkuu nilifungua hapa na Garissa ofisi ya kupeana passport, immigration office.
Lakini imerudi lakini
Ilikuwa hapo, itarudishwa hapo. Sawa. Ili hata wale ambao wanataka kwenda kwa hija huko Maka wanapata visa kila kitu hapo.